E bwana, hivi sasa tunavyozungumza msanii MacVoice ambaye hivi karibu siku za nyuma alitoka katika record label ya kwake Rayvanny Next Level Music, sasa amerudi tena upya kwenye muziki. E bwana, hii imekuwa ni surprise kwa watu wengi na imekuwa ni kitu ambacho watu hawakutegemea kwa wakati huu hapa hivi, kama MacVoice anaweza akarudi kwa upya tena, na anakuambia amerudi kwa kishindo licha ya kuwa alikutana na changamoto siku za nyuma, lakini sasa amerejea na anarejea kwa ukubwa zaidi. Hataki kipaji chake kiweze kufa na anazidi kupambania kipaji chake ili kiweze kwenda mbali. Sasa dakika chache zilizopita amepost katika ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha teaser ya video ikiwa ni kama project fulani hivi, yani licha ya ujio wake pia na project anakuja kuitoa hivi karibuni, na pale chini akaweka save the date tarehe 10 ya mwezi wa 6. Sasa inamaanisha tarehe 10 ya mwezi wa 6 ana jambo lake ambalo anaenda kuintroduce. Sijajua kama anasainiwa kwenye record label mpya ama atakuwa yeye mwenyewe anajisimamia yeye mwenyewe, lakini taarifa njema ni kwamba MacVoice is back again. MacVoice sasa amerejea tena kwenye muziki wake. Ameandika vitu virefu sana katika ukurasa wake wa Instagram, lakini moja kati ya vitu ambavyo aliviandika ni kwamba baada ya kukutana na changamoto hiyo ambayo ilimkumba siku za nyuma kuhusiana na record label yake, alimshirikisha mama yake na mama yake akamtia moyo na akamwambia kwamba endelee kupambana, baraka za mama yake ndio zinamuongoza yeye na wala hakuna maneno mengine yote ambayo yatamshusha yeye na kumfanya ashindwe. Ni kitu ambacho amekizungumza na akatoa shukrani nyingi kwa mama yake kwamba mama yake ndo amekuwa akimsapoti na amemfanya mpaka akapata nguvu ya kurudi tena katika muziki. Na kitu kingine alichokiandika ni kwamba hataki kuwavunja moyo mashabiki zake ambao walimpokea toka siku ya kwanza anafanya muziki. So ameamua kufanya hivi kwa ajili ya kuwaheshimisha na kuwafanya wajivunie kuwa na yeye, na hajataka kabisa kuwakatisha tamaa. Na akaandika pale chini kwamba licha ya changamoto ambazo amekutana nazo kipindi cha nyuma kuhusiana na record label yake kuondoka bila amani na ugomvi wa hapa na pale, maneno ya hapa na pale, lakini sasa ameamua kurudi upya akiwa na timu yake ambayo ni YBL team ambayo ndo anafanya nayo kazi hivi sasa, na imemfanikisha mpaka yeye kuwa hapo na imehusika katika mchango wa namna moja ama mbili kuweza kumfikisha hapo alipo. Sasa tutegemee kitu kikubwa kutoka kwa MacVoice maybe, kwa sababu tunafahamu ni msanii ambaye ana kipaji, tunafahamu ni msanii ambaye ni watu wanamkubali. Yani toka since day one anatambulishwa katika jamii, ni jamii ilimpokea kwa mikono miwili. So tutegemee mambo makubwa na big time sana kwa MacVoice. Karibu tena kwenye game. Wewe ni msanii ambaye tasnia inakutegemea, wewe ni msanii ambaye ulikuwa unafanya poa sana mtaani huko, ngoma zako mpaka sasa hivi bado zinasikilizwa na ni ngoma za kitambo sana. Kwa hiyo ukiachia ngoma kama kipindi hiki hapa hivi, mashabiki zako watakuwa so proud sana na wewe. E bwana, hii hapa ilikuwa ni Entertainment Corner na mimi naitwa Brother Mento. Kabla tujaondoka, hebu niambie hapo kwenye comment, unahisi MacVoice akirudi atarudi na goma la mapenzi ama na goma la vibe? Hebu niandikie hapo hivi kwenye comment. Hii hapa ilikuwa ni CWB Cawabe Media.